Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Ni asubuhi nyingine njema ya siku ya Jumanne ambayo Bwana ametupa ili tuweze kushirikiana neno la siku. Mara nyingi mimi nimefurahi sana siku inapoanza na wewe mimi na wewe pamoja nami tunaanza kwa kulisikia neno la Mungu. Hili ni jambo jema mno kwa sababu Yesu anatuambia katika neno lake ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwake. Kwa hiyo tunapoanza siku, manake tunafungua kinywa. Kifungua kinywa cha kwanza kwa siku hii ya leo ni neno lake. Hii ni bahati njema mno na ni furaha iliyoje kufungua kinywa au kuianza siku kwa kusikiliza neno la Mungu. Najua kuna wengine mmeomba usiku, mmeamka. Mungu akubariki kama umefanya hivyo. Wengine wamesoma hata neno la Mungu, lakini pia asubuhi ya leo huu muda ni muda mzuri tunaposhirikiana pamoja mimi na wewe kulisikia neno lake. Kwa hiyo karibu sana, naomba tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Tutasoma mistari mingi kidogo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Wafalme mlango wa 18, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 16. Nasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwambia Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemichemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Mstari wa 7. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akasema, je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao bwana wangu hakutuma watu wakutafute. Na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Na itakuwa mara nikiondoka kwako, roho ya Bwana atakuchukua uende nisikojua. Nami nitakapokwenda kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu. Je, bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana? Jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 100 50 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye inasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sifa na heshima na utukufu nao wewe. Asante kwa wema wako na uzuri wako. Asante kutupa siku nyingine ya Jumanne ili tuweze kusikia neno lako. Baba yangu na Mungu wangu, sema nasi sasa, sema na watazamaji na wasikilizaji wa Sibuka TV. Neno lako li hai tena lina nguvu, lina uwezo wa kugawanya nafsi na mafuta na viungo vyote, na kila wazo, kila tendo li wazi mbele zake. Sema na mama huyu, sema na baba huyu, sema na wote wanaonisikiliza katika jina zuri la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu unayenisikiliza asubuhi ya leo na kunitazama, ninalo somo ambalo linasema, je, unalo neno la kujitetea wakati wa shida? Je, unalo neno la kujitetea wakati wa shida? Ninaposema neno hili, nilipokuwa na tafakari habari hii juu ya watu hao watatu, Mfalme Ahabu mwana wa Omri akiwa mtawala wa Israeli, nikiwa ninamtafakari Eliya nabii wa Bwana, na tukiwa tunamtafakari huyu mtumishi wa Ahabu Obadia. Nilipokuwa nasoma habari hii nilishangaa sana na nikapata somo hili. Je, unalo neno la kujitetea wakati wa shida? Au kwa lugha nyingine, unapokuwa na shida, unapokuwa na tabu, unajiteteaje mbele za Bwana? Au una hoja gani nzito itakayokufanya ukimwambia Bwana, Bwana atakusikiliza? Katika somo hili mimi nimeona mambo ya ajabu sana. Wakati umekaribia mwisho wa ukame katika taifa la Israeli. Kumbuka ukisoma ule mlango wa 17 katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, kwa sababu ya maasi sana katika nchi ya Israeli, yani yale makabila 10 ya wana wa Israeli walipokuwa wamekuburu sana, wamezama katika uovu chini ya mfalme Ahabu akiongozwa na mkewe Yezebeli. Wana wa Israeli walikuwa wameasi mno, wakawa wanaabudu mabali. Mungu alimtuma nabii Eliya, kaenda akamwambia Ahabu, sikiliza, kama Bwana aishivyo hakutakuwa na mvua muda wa miaka 3.5 mpaka kwa neno langu, aliwaambia. Kwa hiyo kweli njaa ilianza kuwa kubwa katika taifa hili la Israeli au makabila haya 10 ya wana wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapokuwa tunasoma, tunapokuwa tunajifunza neno la Mungu, lazima tuelewe inapotokea mimi na wewe tumemwacha Mungu, inapotokea taifa limemwacha Mungu, inapotokea viongozi wa mchi Mungu, inapotokea kanisa linamwacha Mungu, linaacha kutembea katika njia ya Bwana, siku zote Bwana huwa analeta viboko, huwa analeta shida. Ndivyo ilivyotokea kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo baada ya Eliya kumwambia Ahabu hakutakuwa na mvua muda wa miaka 3.5, ila kwa neno langu, kweli njaa ilitokea, kukawa mshike mshike. Na kwa sababu kulikuwa ni mshike mshike, nabii Ahabu hakuwa na mcha Mungu pamoja na mke wake. Kwa hiyo walianza kumtafuta Eliya ili wamuue, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alimficha sana Eliya. Unaweza ukaona alikimbilia kwenye kile kijito cha Kerithi akaanza kulishwa na kunguru. Asubuhi anampelekea mkate na nyama, na jioni muda kile kijito kilipokauka, Biblia inasema Akamwambia, nenda kwa mjane kule Sarepta, nimemwandaa yeye atakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njaa ikaendelea muda wote huo. Sasa mwishoni mwa hicho kipindi cha miaka 3.5, Biblia inasema hali ilikuwa ni ngumu sana, ni nzito. Na huyu Ahabu mfalme wa Israeli alikuwa amefuga farasi na nyumbu. Kwa hiyo ikawa ni shida, ikabidi sasa yeye mwenyewe pamoja na mtumishi wake wajipe kazi. Wakaitana wakasema, ili tusipate hasara ya farasi wetu na nyumba na nyumbu zetu, basi we nenda upande huu na mimi naenda upande huu kwa ajili ya kutafuta majani kwenye vijito vijito, kwenye mabonde mabonde, tukatafute majani. Ilikuwa ni mwisho, wanaenda kabisa mwishoni mwa kipindi ambacho Eliya alisema hakutakuwa na mvua mpaka kwa neno langu. Hicho kipindi kilikuwa kinakaribia kuisha. Kwa hiyo wakatoka, Ahabu akaenda upande wake na Obadia akaenda naye upande wake. Biblia inasema wakiwa katika hiyo hali ya kutafuta majani, kule alikoelekea Obadia ndiko akakutana na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ahabu yeye alikuwa ni mcha Mungu. Alipomwona tu Eliya akainama, akamsujudia, akamwambia maneno. Biblia inasema akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamsujudia, akamwambia, ni mimi. Nenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Nenda ukamwambie. Sasa neno hili, nenda ukamwambie Eliya, nenda ukamwambie Ahabu kwamba Eliya yupo, lilikuwa ni neno zito sana kwa Obadia. Obadia akamwambia nabii Eliya, nimekosa nini bwana wangu mbele zako? Kwa nini unitie katika hatari kiasi hiki? Kwa nini unitie kwenye shida kama hii? Maana bwana wangu Ahabu ametuma watu sehemu zote kukutafuta, na kila walipotoka huko na kutoa taarifa kwa mfalme Ahabu, aliwaapisha kwamba kweli hawakumwona, kweli hakuonekana. Sasa wewe leo unanitokea bwana wangu, unaniambia niende nikamwambie mfalme Ahabu kwamba upo. Mbona unanitia hatarini? Mbona ninakufa? Mimi ninamcha Mungu. Huyu Obadia akaanza kujitetea, akamwambia mimi ninamcha Mungu. Na je, bwana wangu kusikia nilivyotenda juu ya wale manabii 100, wakati huyu mke wa mfalme huyu Yezebeli anawaua manabii watumishi wa Bwana. Bwana wangu kupata taarifa kwamba niliwachukua manabii hawa 100 nikawaweka 50 50 katika mapango na kuwalisha na kuwapa maji wakanywa, hukusikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Obadia anajitetea kwa Eliya. Ana hoja. Anamwambia mimi kwanza namcha Mungu tangu ujana wangu. Labda nisome ule mstari wa 8. Biblia inasema akamjibu, ni mimi, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao bwana wangu hakutuma watu wakutafute. Na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Na wewe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Unaona, anajitetea. Lakini zaidi sana ule mstari wa 12, na itakuwa mara mimi nikiondoka kwako, Roho ya Bwana atakuchukua uende nisikojua, nami nitakapokwenda kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua.
Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana wangu tangu ujana wangu. Unaona, Obadia anajitetea mbele ya Eliya, maana shida imepatikana. Anamwambia, we ninajua unaponiambia nikamwambie bwana wangu Ahabu kwamba upo, najua ya kwamba tukiachana hapa bwana wangu, anamwambia Eliya, tukiachana hapa najua roho wa Bwana atakuchukua akupeleke anakotaka yeye, na Ahabu akija hapa kukutazama hutakuwepo, matokeo yake nitauawa. Bwana, hujasikia habari zangu kwamba mimi ninamcha Mungu tangu ujana wangu? Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilikuwa ni neno la Obadia, anajitetea ili asiende kwa Ahabu kutoa taarifa kwamba Eliya yupo. Lakini zaidi sana anamwambia, Bwana wangu, hukusikia habari ya kwamba niliwaokoa manabii 100, nikawatunza 50 50, nikawalisha mimi mwenyewe kwa chakula changu, nikawapa maji ya kunywa. Hukusikia hizo habari? Kwa nini unitie katika shida? Haya yalikuwa ni matendo ambayo Obadia anamwambia Eliya akijitetea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ya kwamba katika shida, wewe binafsi, wewe unayenisikiliza, katika shida una lipi la kujitetea mbele za Bwana? Una hoja ipi yenye nguvu ambayo ukiipeleka mbele za Bwana ukiwa na shida, Bwana atakusikia? Una hoja gani? Katika somo hili, baada ya Obadia kujitetea hivi, Eliya alimwambia, kama Bwana aishivyo, mimi nitajionyesha leo kwa Ahabu. Kwa lugha nyingine akamwambia kwamba usihofu, ataniona, ila tangulia kumpa taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Obadia alikuwa na hoja za kujitetea wakati wa shida, na hii pia inawezekana ilimfanya Eliya wala asiwe na wazo la kupotea. Japo alikuwa hawezi kupotea, lakini nataka nikuonyeshe katika shida lazima tuwe na hoja za kujitetea mbele za Bwana, na sio kwamba tunajiandaa kuziandaa hizo hoja. Hapana. Maana yake maisha yako, mwenendo wako, tabia yako, huduma yako iwe ni sababu unapofika mbele za Mungu, hata unapoomba kitu, Mungu anapokutazama aridhie, aseme kweli yuko hapa mwombaji, yuko hapa mtumishi wangu, yuko hapa mtu ambaye anajali kanisa langu, analiombea kanisa langu, anawaombea watumishi wangu, anapenda kazi yangu, anawahi kanisani mapema, anamtegemeza mtumishi wangu, anafanya lile na lile. Yaani maisha yako yawe ni hoja tosha kujitetea mbele za Bwana unapokuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Obadia ilikuwa ni hatari kwake kwenda kwa mfalme kutoa habari za mtu ambaye Ahabu alimwita mtaabishaji wa Israeli. Ahabu alimwita ni mtu anayemtaabisha yeye na mke wake na ufalme kwa ujumla. Kwa hiyo kutoa taarifa kwamba yupo na muda mwingi, miaka mitatu karibu na nusu, wamemtafuta haonekani, ilikuwa ni tendo la hatari kwake. Ndio maana Obadia, kwa sababu hakujua kwamba wakati umefika wa Eliya kujidhihirisha kwa Bwana, alijitetea kwa Eliya kwamba mimi namcha Mungu Bwana wangu, kwani unitie kwenye shida namna hii? Mimi namcha Mungu Bwana wangu. Alafu je, Bwana wangu hukusikia matendo yangu? Hukusikia nilivyowaokoa manabii? Ndio maana yake. Kwa hiyo Obadia alikuwa na hoja zenye mshiko, alikuwa na hoja nzito za kujitetea mbele za Eliya ili asiingie kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu asubuhi ya leo, una neno gani la kujitetea mbele za Bwana ukiwa katika shida? Una neno gani la kujitetea wakati wa shida?
Bwana Yesu atusaidie. Hebu tuangalie katika kitabu cha Isaya. Isaya ile sura ya 38. Mwenzetu Hezekia wakati alipoambiwa anaenda kufa alikuwa na hoja. Na katika kitabu cha Isaya 43:26 Mungu anasema, njoo tuhojiane, eleza shida yako upate kupewa haki yako. Njoo tuhojiane, eleza shida zako upate kupewa haki yako. Kuhojiana manake unasema na Mungu anakujibu. Una kitu cha kujitetea. Nataka nikuambie, ukiwa mwepesi mbele za Bwana, ukiwa mwepesi, maisha yako yakiwa mepesi, huduma yako ikiwa nyepesi, kuomba kwako kukiwa kidogo, kutoa kwako kukiwa kidogo, yani utendaji wako kwa ujumla ukiwa chini, utaona hata aibu kumwomba Mungu unapokuwa na shida. Utaenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Lakini tunamwona mwenzetu Obadia aliweza kujitetea mbele ya Eliya kwa sababu alikuwa na matendo aliyokuwa ameyafanya. Anaambia, mimi namcha Mungu tangu ujana wangu. Haleluya. Kwa hiyo kijana, kama upo, sikiliza Obadia anavyosema, namcha Bwana tangu ujana wangu. Manake ujana wake Obadia hakuuchezea kwa shetani. Hakuipa dunia ujana wake. Yeye alimcha Mungu, aliepukana na uovu. Alafu anamwambia, Bwana wangu hukusikia juu ya wale manabii 100 niliwachukua 50 50, nikawatunza kwenye mapango, nikawapa chakula na kuwalisha maji yangu mwenyewe. Kwa alikuwa na hoja za kutosha, na ndio maana Eliya akamwambia, kama Bwana wangu aishivyo, leo nitajionyesha kwa Ahabu. Nenda ukamwambie nipo. Haleluya. Kwa hiyo hakumtia katika tabu. Na Eliya alijua anamwambia mtu sahihi, mcha Mungu mwenzake. Haleluya. Sasa hebu tumwone na Hezekia anajitetea wakati wa shida. Isaya 38 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza wenzetu wanavyojitetea. Shida imepatikana, Mungu anatuma ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote nataka niseme hivi, ukiwa rafiki wa Mungu, ukiwa rafiki wa Mungu, ukitembea sawasawa na Mungu, vizuri na Mungu, ukitembea sawasawa, Mungu hawezi kuacha kukuambia jambo analotaka kufanya juu yako. Mungu hawezi kuacha kukuambia, lazima atakwambia. Na hii ndio jambo la kujivunia. Ukitembea vizuri na Mungu, Bwana hawezi kutenda jambo lolote bila kukuambia. Hata kama una safari, hata juu ya kilimo unachokilima, hata juu ya biashara unayofanya, hata juu ya mambo yako ya siasa, ukiwa mtawala, ukiwa kiongozi, Bwana hata acha kukuambia lolote analotaka kufanya juu ya hiyo kazi yako. Hiyo itatokea, lakini unapokuwa na mahusiano mazuri na yeye. Kwa hiyo Mfalme Hezekia katika ufalme wake mwanzoni alikuwa mcha Mungu sana. Ndio maana Bwana akampelekea ujumbe, akamwambia, Siku zako zimeisha. Weka mambo ya nyumba yako vizuri. Weka mambo ya nyumba yako vizuri, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hakika, hutapona. Biblia inasema Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Mungu akasema, E Bwana, kumbuka na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli, nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Hiyo ni hoja nzito. Ana neno la kujitetea. Kumbuka na kusihi, nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hizo ni hoja ambazo Hezekia anajitetea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwenzetu ana hoja, anamwambia kumbuka. Anamwambia kumbuka, Bwana kumbuka na kusihi, nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Sikukudanganya, sikufanya vile na vile, nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, alafu na kutenda mema machoni pako. Biblia inasema Hezekia akalia sana sana, kwa sababu alikuwa na hoja nzito katika shida, katika tabu. Biblia inasema kabla Isaya hajatoka katika mji, alimtokea akamwambia, nenda ukamwambie Hezekia kwamba nimesikia sala zake, Nimesikia sala zake, nimesikia maombi yake, nimeona machozi yake. Tazama, nitaziongeza siku zake miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha msingi alikuwa na hoja, alikuwa na neno la kujitetea. Nikuulize mpendwa unayenisikiliza, ninapoenda kumaliza, una neno gani la kujitetea mbele za Bwana wakati wa shida? Siombi upatwe na shida, lakini shida huwa zinatokea, huwa zinatokea. Ninakumbuka baba yetu askofu mkuu wa kwanza wa kanisa letu la EAGT, siku moja alishuhudia, ninapomaliza nikupe ushuhuda huu. Anasema katika miaka ya 70 na kitu alikuwa anatoka Bukoba kuhubiri asubuhi asubuhi. Siku zile anatumia usafiri wa mabasi kutoka Bukoba kuja Mwanza alfajiri, mabasi Tanganyika basi wakati ule. Anasema aliamka asubuhi alfajiri sana ili akapande basi. Kwa hiyo akiwa pale stendi alichepuka kidogo, akaenda mahala kwa ajili ya kufunika miguu. Kumbe pale alipokuwa amesimama, alisimama mahala ambapo kulikuwa na choo cha zamani, septic tank, mahala kulikuwa na shimo la uchafu. Kifuniko chake kilikuwa kimezeka. Aliposimama ghafla akaona anazama kwenda chini. Akiwa katika hali ya kuzama, akawa anakutana na moshi mkali unakuja juu. Alivyokuwa anashuhudia siku zile, akasema alikumbuka neno moja, akasema, Bwana, nilikwambia mwaka huu uniache nihubiri watu 10,000. Aliposema neno hilo tu, alishangaa ghafla, anainuka akatoka nje, akasikia sauti inamwambia, ndugu Moses, pole sana. Alipotazama nyuma hakuona mtu. Yeye anasema akajua Mungu alituma malaika wake kumwokoa. Hiyo ilikuwa ni hoja, alikuwa na hoja ya kujitetea. Alikuwa anaenda kufa, lakini akajitetea siku zile. Sasa wewe una hoja gani ya kujitetea? Mpendo wangu, ninapomaliza, uwe na matendo mema, uwe na vitu vizuri unavyovifanya mbele za Mungu, vitakusaidia. Kwa hiyo neno letu asubuhi ya leo, una neno gani la kujitetea wakati wa shida? Mungu akubariki, ishi maisha matakatifu, tembea vizuri na Bwana ili uwe na neno la kujitetea wakati wa shida. Mungu akubariki na akusaidie. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa neno lako, nakushukuru kwa ndugu huyu. Msaidie, tusaidie. Maisha yetu yawe ni neno la kutosha La kututetea wakati wa shida. Huduma zetu, kutoa kwetu, kuishi kwetu iwe ni sababu ya kujitetea wakati shida inapotupata. Na kushukuru katika jina la Yesu, amen.